Bana ni aje mfuataji wa Sultan Mitimingi TV, na chokusini kitu kimoja tu, hakikisha unagusa button nyekundu, yani kwa neno subscribe, kuhakikisha kwa mwana familia wa Sultan Mitimingi TV na kwenda kupata update zote kali. Bana, leo ni siku nyingine tena tumeamua tukutane na Fobby. Na nahisi hamna sehemu fahamu Fobby bana, kwa sababu Fobby anafanya mziki na vile vile ni mwandishi mzuri, ndio maana kikubwa tuchoamua kuja kumtafuta Fobby kwa sababu ana harakati zake za music na nini vitu kama vingi. Hapa ni mtu kati, tutaraji kumuuliza vitu vingi sana. Nachokusi ungana na sisi moja kwa moja bana. Fobby ni aje?
Kama kawa shwari kabisa.
Fresh. Tunaona 2020 tunazidi kutubless na vyuma vikali tu.
Kaka.
Sasa bana, sisi tuna kawaida bana, kwa sababu kuna watu wanakufahamu kama Fobby tu. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo nakufahamu kama Fobby. Sasa sisi tunahitaji tumfahamu Fobby ni nani? Yani Fobby kaanza lini harakati, Fobby ni nani?
Fobby kwanza majina ya serikali ni Franki Ngumbuchi, au sio? Hayo ndo majina ya serikali, lakini jina langu la kutafutia ugali ndio hilo Fobby. Fobby ni mzaliwa wa mkoa wa Ruvuma huko. Yeah, kwa hiyo amekuja mjini kutafuta tu na mambo ya music na nini hivyo.
Mjini umezamia.
Yeah, tumezamia.
Bana, sisi tunaamini Fobby ni mwandishi mzuri sana. Sasa Fobby, tunataka tukuulize kitu kimoja kwa sababu 2020 bana umetubesi na ngoma kali. Ni kwa nini unakuwa kama kwenye mziki unakuwa unakuja unasua? Ni nini kinachokufanya unasua na wakati kila kitu unaweza kuandika, kuimba?
Mimi nafikiri tangu nianze mziki kusua nimesua kidogo mwaka jana. Umeona, mwaka jana ndo kidogo nilisuasua kwa sababu nilipanga miezi 6 ya kilimo, miezi 6 ya kufanya muziki. Si unanielewa? Kwa sababu angalau Mwenyezi Mungu alinijalia nilivyoanza kutoa Kitanda, Niokoe, Uno, ni ngoma ambazo zilinipa show nyingi sana. Kwa hiyo kapesa ambako nilikapata nikaona bora nipeleke kwenye mambo ya kilimo, si unanielewa? Kwa hiyo kosa langu mimi mwaka jana ni kutenganisha kati ya miezi 6 ya kilimo, miezi 6 ya muziki. Ni kitu ambacho hakitakiwi. Na ndio maana mwaka huu nimekuwa na hasira sana, nimeanza kabisa mwezi wa kwanza huu. Mwezi wa kwanza kuachia ngoma kali tu ambayo ndo kama hivyo imetoka hivyo yani. Kwa hiyo sio kwamba huwa nasuasua tu makusudi au nini, nilikuwa na malengo ya hayo kusua, lakini nishajua tatizo ni nini. Kwa hiyo sasa hivi watu hawataona tena nasuasua.
Ni kitu kipi unakizingatia sana kwenye uandishi wa nyimbo zako?
Kitu cha kwanza lazima nisali kwa Mwenyezi Mungu. Yaani lazima nimuombe Mungu kwanza, hicho ndio kitu cha kwanza kabisa nikipata wimbo. Na mimi huwezi amini, nikisema nianze tu kuandika bila kumuomba Mwenyezi Mungu, sometimes huwa nashangaa mbona vitu haviji. Umeona, lakini nikimuomba tu Mungu vitu vinakuja. Kwa hiyo cha kwanza kwenye uandishi wangu lazima nimuombe Mwenyezi Mungu. Kitu cha pili nazingatia sana maandishi. Si unanielewa? Maandishi yale magumu ambayo hakuna mtu yote ambaye anaweza kuyafikiria au kuyaimba. Mimi hata ukiangalia ngoma zangu hayajirudie, maneno hayajirudii, wala sio rahisi kukuta kwenye nyimbo zangu kuna maneno ambayo wanaimba wasanii wengine. Siko hivyo. Yaani kuna mada fulani ambayo mimi labda lazima uelewe wimbo wangu kwa sababu tangu mwanzo mpaka mwisho lazima uelewe mada ambayo mimi naiongelea. Unajua nyimbo nyingi za wasanii hata ziwe za klabu, ziwe za kawaida, utakuta verse ya kwanza unaweza kukuta oh baby nampenda, namtaka, sijui nini na nini, sijui baby wangu tunapendana. Yes, verse ya pili anasema mimi namtongoza ananikatalia, sijui nini na nini, wakati verse ya kwanza ashasema ni baby wake anampenda, wanapendana. Kwa hiyo wanachanganya mambo sana. Kwa hiyo zipo nyimbo nyingi sana ambazo zinachanganya. Kwa hiyo hicho kitu mimi sitakai kukutana nacho. Kwa hiyo uandishi lazima nizingatie. Kitu kingine ambacho nazingatia ni melody. Lazima nizingatie melody kali ambazo tena kuna sehemu ambazo huwa nazitenga kwamba ifike sehemu ni uwe zaidi melody, mtu aseme hey, pale jamaa sijui kafanyaje. Alafu kitu kingine nachozingatia ni style ya uimbaji. Si unanielewa? Kwa hiyo hivyo vitu lazima nivizingatie kwamba kwa nini uandishi ifike sehemu mtu akisikiza wimbo wangu anasema hili neno hapa maana yake nini? Au hapa amemaanishaje, ameimba nini? Alafu kwa nini melody? Napenda ile jamani Fubila mimi bwana ukiimba ikifika sehemu ile lazima nishike moyo au lazima nifanye hivi. Au kwa nini style? Napenda ile kwamba Fobby sijui umeimba imba lakini kuna sehemu umefika, sijui umefanyeje yani, umeelewa? Kwa hiyo napenda sana kuzingatia hivyo vitu. Kwa hiyo katika wimbo wangu wowote hauwezi kuisha wimbo usipende kitu chochote kati ya melody, mashairi au style.
Ya, mimi nyimbo ya Bora, ile nyimbo ya Bora ni nyimbo ambayo nilikubali. Sasa nikataka kujiuliza labda Fobby kwenye ile nyimbo ya Bora, wenda labda kidogo ana kazungumzia nusu ya maisha yake, ni kweli?
Hamna.
Unajua labda mzee baba uko hivyo.
Amna. Alafu bora ni wimbo ambao watu wengi umewagusa sana. Inaonekana nimeimba kitu ambacho watu wengi inawatokea, umeona? Yani afu huwezi amini ule wimbo una historia kwa sababu ndo wimbo wangu wa kwanza mimi kuandikia studio na kuisha pale pale. Nyimbo zangu zote mimi lazima ziishie nyumbani. Umeona? Lakini siku ile wimbo umeishia pale pale studio na ili nilipata shida kidogo mpaka kwa sababu nimekwambia mimi siwezi kuandika wimbo bila kusali. Kwa hiyo siku ile hata Touch mkimuuliza, mimi kuna siku ile aliniambia bana, hii beat si uondoki nayo na kutengenezea hapa hapa na iishe hapa hapa. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo nikawa natafuta sehemu gani nipige magoti nisali nimuombe Mungu anipe melodies mpya, maneno mapya, idea mpya, si unanielewa? Kwa hiyo na style mpya. Nimuombe Mwenyezi Mungu anisaidie ndo nikapata sehemu nikasali, basi ndo nikaanza kuandika ule wimbo pale. Kwa hiyo ni wimbo ambao idea ilikuja pale pale yani studio.
Kwa sasa hivi Fobby nani, labda management yako inayosimamia project yako ni nani?
Mi tangu nianze sinaga management, hauwezi kuamini. Ndio kitu ambacho hakunaga mtu anaamini kutokana na mimi jinsi ninavyoenda, ninavyofanya mziki wangu. Watu hawaaminigi nikiwaambia sina management, sina nini. Umeona, lakini mimi kiukweli kabisa sina management ambayo nimesaini nayo afu nafanya nayo kazi. Mimi hata wewe ni meneja wangu. Umeona, bro pale nyuma ya kamera ni meneja wangu. Umeona, kwa hiyo mimi namenejiwa na kila mtu Tanzania hii au nchi za nje, kila anayesikiliza mziki wangu, kila anaye download, kila anayeangalia mziki wangu, mimi ni meneja wangu. Kwa sababu kuna kitu ananiongezea, si unanielewa? Kwa hiyo sina management kiukweli. Na watu tu wanapush, wakina Radio, wakina Bro Janken, sijui kina nani. Yaani watu mbalimbali, kina Yuzo, ni washikaji ambao wanataka kuona mimi nafika wapi. So nikiwa na video nainua tu simu. Wewe Ridi, leo na video mwanangu, unanichangia nini au tunasaidianaje? Bana ya milioni 1 hiyo. Fresh haina no bro Janken, hey. Na shoot video leo, Fobby leo mimi nakununulia viatu tu. Fresh haina noma. Bana Yuzo, hey, bana shoot video au mtu fulani na shoot video. Wananisaidia bana, leo nakusaidia t-shirt moja. Fresh haina noma. Kwa hiyo nikikusanya na nina zangu pia na shoot video fresh, mzigo unaenda. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo nafikiria nitoe ngoma gani, mimi mwenyewe nafikiria nisambaze vipi, mwenyewe nafikiria nifanye vipi interviews, yani hivyo, yani sina management.
Turudi nyuma kwanza, kipindi hicho unafanya mziki ushakufanya collab na Ibra National, na kidogo Ibra National tumuoni kwenye game na ulikuwa ni mshikaji wako. Labda unaweza kutuelezea labda una uhusiano tena na Ibra sasa hivi.
Ibra nakumbuka kuna wiki sasa hivi alinicheki, aliniambia mama wangu Fobby na wapi hiyo? Nikamwambia niko home. Da, tutafutane mwanangu na nini. Kwa hiyo yupo Ibra, yupo. Ni mtu ambaye mimi kiukweli hata ukifuatilia interviews zangu nyingi huwaga namtaja sana. Huwaga nalalamika sana, ni sijui kuna tatizo gani yani kwa Tanzania yetu. Yaani watu wanaojua ndo hawapati mafanikio yani. Lakini kuna watu tu kawaida yani wanaenda. Da. Umeona, kwa hiyo Ibra Nation ni msanii mkali sana, yupo, naamini atarudi na atafanya vitu vikubwa tu. Umeelewa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu si kuna vitu najua ametupangia. Kwa hiyo atatusaidia tu, tutakuja kufika kwenye level ambazo tunastahili kuwa.
Fobby tumfahamu harakati zake za music na nje ya muziki wa labda anajishughulisha na nini, kwa sababu Fobby ni mtu msiri sana kwenye mambo yake. Yaani huwezi ukamkuta kaeka public vitu vyake, lakini sisi leo lazima share na sisi bana, kwa sababu sisi ndio tunahakikisha tunamsupport, tunapambana naye. Tutaji tushare leo na yeye atuambie kila kitu kuhusu yeye life lake. Hasa Fobby nje ya music labda ni shughuli anazojihusisha nazo.
Mimi bana nalima na bustani yangu kubwa tu ambayo nalima matikiti, nalima nyanya, nalima vitunguu, umeona? Ni vitu ambavyo ndio biashara ambazo mimi nazifanya, na ndio maana nikwambia mwaka jana ni mwaka wangu wa kwanza kuingia kwenye hicho kilimo, lakini pia ndio mwaka wangu wa kwanza kutenganisha muda kwamba miezi 6 kilimo, miezi 6 muziki. Kwa hiyo ina maana ni kilimo ndo ambacho nakifanya, na mwaka huu nimepanga kuongeza vitu vingine tena. Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambacho naifanya nje ya muziki. Na uweze amini ile twende nifanya na Barnaba, ile video yake angalau ilitokea kwenye, kuna hela zake, hela baadhi ya hela ilitokea kwenye hicho hicho kilimo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Bana, watu mtaani wanauliza Fobby show ndogo, lakini Fobby nini anazidi kung'aa tu mjini. Na tukaangalia Fobby mwaka jana tunaamini ulifanya show Burundi. Tukajiuliza da, Fobby Mpaka Burundi kaenda kupiga show, tukajiuliza Bongo mbona show za Fobby ni ndogo sana, kwa nini uliamua kwenda Burundi na kushindwa kusimamia kwanza Bongo kupiga nani hii show?
Mimi sikuamua kwenda Burundi. Burundi niliitwa. Kuna jamaa mmoja hapa Bongo ana connection na watu wa Burundi na ni mtu ambaye kweli anatamani pia na mimi nifike wapi. Kwa hiyo nakumbuka tangu mwaka gani, mwaka 2017 yule jamaa aliwahi kuniambia, Fobby ukiwa na nyimbo kama 6 5 hivi. Umeona, kwa sababu 2007 2017 mimi nilikuwa na nyimbo mbili tu, Star pamoja na Ila. Umeona, lakini nilikuwa nafanya vizuri na nishawahi kupata matamasha makubwa kupitia hizo nyimbo mbili. Kwa hiyo ilipofika jamaa akaniambia, da Fobby unajua sana, afu nimekuta nyimbo zako mbali sana, nimezikuta Burundi huko, nimekuta Kenya nyimbo zako, nimekuta Uganda nyimbo zako zinapendwa, unaimba zuku na wale wanapenda sana zuku. Kwa hiyo siku moja natamani uende Uganda, natamani uende Burundi na nini. Wakaniambia baba unafanya sana vizuri huku na nini, siku moja utakuja kuja. Ndo mwaka jana sasa. Wakanicheki wakaniambia bana show shilingi ngapi? Ah, shilingi fulani, kuna klabu inazinduliwa huku na nini, kama vipi ibuka. Nikamwambia fresh. Kwa hiyo tukaongea pale fresh, akanitumia advance, basi nikaenda nikatisha na mashabiki kweli, yani sio kidogo.
E bana, Fobby nyimbo yake leo mtambulisha kwenye game ilikuwa ni star, na kweli Fobby baada ya nyimbo na kweli ikawa star. Hajawahi, yani kila mtu akamjua Fobby ni nani na akawa star. Yani kama alivyojitabia yeye star na kweli akawa star. Ndio maana sisi leo tumekutana naye tunashare idea nini na vitu hivyo. Hasa Fobby, hii ni msimu wa Valentine Day bana, msimu wa wapenda nao. Mahaba mbashara wanaita wao. Lakini Fobby kidogo tunaona washikaji wanauliza shemeji vipi mtaani?
Mambo ya shemeji, mimi hayo mambo sitaki kuyaweka wazi, mimi nipo tu kawaida yani. Mimi Mnyamwezi tu ambaye yani vitu vyangu kimya kimya kwenye mitandao sio wapi, hamna. Mimi nipo tu. Yupo bebe mkali, alafu mtoto mkali mweupe. Noma.
Kuna interview isha kuifanya ukashaidia kuona demu wa chuo sijui na nini vitu kama vile.
Iliwahi kutokea lakini sio yule.
Kwa nini unakuwa msiri sana mzee baba?
Basi tu yani sio sawa kuweka kila kitu public, yani uanze tu eti ba mimi demu wangu huyu, ukiachana naye tena umposti mwingine, mara watu kwenye peji zao wamejaa mademo na wanawafuta kila siku. Mimi mambo hayo siyawezi. Mimi demu wangu huyo hapo bana fresh nipo naye, yani hatuna haja hivyo ya kushare vitu eti tuwaambie watu au nini.
Sasa hivi naamini wasanii wa Bongo Flava ndio wanaongoza kwa kiki. Lakini sasa hivi naona kidogo Bongo Flava mnaenda mna down kwenye kiki. Bana kiki zimamia kwenye singeli sasa. Yaani singeli ndio amechukua kiki sasa. Una neno gani kwa Dulla Makabila kwanza? Kwa ile picha tu za Dulla Makabila.
In short mimi siwezi kupenda kitu chochote na siwezi kumchukia mtu, lakini pia yani kwa sababu mimi sio mwanajumuiya wa hizo kiki. Tangu nianze mziki wangu mimi sifanyi kiki. Kwa hiyo hata ukisema labda nimzungumzie huyo jamaa nitakuwa nadanganya. Yani sitoweza kumzungumzia kwa chochote kwa sababu mimi in short sipendagi tu hizo kiki. Yani sipendi in short. Yani napenda sana mtu atoe mziki. Si unaona mimi nyimbo zangu mbona situmii kiki, lakini watu mtaani wanajua kabisa kama Fobby ni baddest. Ana ngoma kali na zinaenda zinawafikia watu mtaani. Sijui unanielewa. Kwa hiyo sionagi sababu ya kiki. Mimi siipendi kiukweli.
Mwaka jana ulipata nafasi ya kupanda kwenye tamasha la Wasafi Festival lilofanyika Dar es Salaam, na labda unaweza ukashare labda ni idea ipi ambayo ulipata kwenye ile matamasha, kwa sababu ni tamasha kubwa sana lilofanyika Dar es Salaam, na hii mara yako ya kwanza kulipanda hilo tamasha hapa Dar es Salaam.
Kiukweli niweze kusema mwaka jana mimi kupanda kwenye lile jukwaa sikupanda, lakini tulienda tu kucheza mechi, tuliitwa wasanii wa Bongo Flava kwa ajili ya kwenda kucheza mechi ya mpira wa miguu. Umeona? Kwenye tamasha mimi sikuweza kuhudhuria kwa pale jioni kwa sababu kulikuwa tuna matatizo yangu mwenyewe fulani na nini, kwa hiyo sikuweza tena kwenda kupanda jukwaani, ila tu tulienda asubuhi kucheza mechi kwenye lile lile tamasha la Wasafi Festival. Kwa hiyo sina experience yoyote kiukweli.
Eh bana, sasa Fobby, kuna watu mtaani bana wanauliza sana comment nyingi sana. Wanawishi sana kuona collab ya Fobby na Bright, sababu wanaamini humo ndani itakuwa ni maangamizi. Vipi, ushaongea mchakato na Bright kuhusu hicho?
Bright ni mwanangu sana kiukweli.
Tunawasiliana sana, tunashauriana vitu vingi. Itakuja tu kutokea. Unajua kuna vitu vingine vinatokea automatic, umeona? Tunaweza tukakutana tu studio vibe na nini tukashinda. Sema tu mimi pia ni sio mtu wa kutokea sana kwenye mastudio, ndio maana ukuti makolabo mengi. Unajua makolabo mengi watu wanayofanyaga, unakuta studio wanashinda mastudio. Kwamba bana ingiza kitu bana, fanya kitu fulani. Sasa mimi sio, kiukweli sishindi studio. Mimi nashinda sana home kama hivi, kucheza game tu kwenye simu la mpira au la mazombi. Umeona, kuandika sana nyimbo, kusikiliza sana nyimbo, kusoma baadhi ya vitabu. Hivyo ndo nakaa nyumbani kwa sababu hiyo, sipendi kwenda sana studio. Nimeenda studio basi kuna project maalum. Si mtu wa kutoka toka kwenda maklabu, sinywi pombe, sivuti. Kwa hiyo maisha yangu yako tu sehemu fulani hivi, yani hivyo. Mimi ni msanii na naweza kusema ni wa tofauti sana. Yeah.
Ni kitu gani mshikaji wako ambao uko naye karibu anaweza akafanya afu ukashindwa yani kitu gani anaweza akakifanya mshikaji wako wa karibu afu kisikupendeze kabisa?
Kama hivi mambo ya kiki za kudanganya kama vile kufa, au yani mshikaji labda awe anakuzushia vitu, au labda mnafiki. Yani unaweza kukaa naye, da mwanangu Fobby wewe unajua sana kuliko mtu fulani, lakini fulani anapewa promo ile pale pia sipendi, hata kama najua kiasi hicho. Lakini najua na marafiki zangu wengi, hata mashabiki naona sana message zao ziko kama hivyo. Ba Fobby unajua sana kuliko mtu fulani, lakini yeye anapewa sana promo, ajui wa nini. Hiyo mimi sipendi. Kila mtu anaandikiwa bahati yake, kila mtu anapewa riziki yake, si unanielewa? Kila mtu anapewa muda wake pia. So usikute yeye ndio mimi najua sana, lakini bado mimi nyota yangu haijafunguka labda ya kuanza kupata pesa zaidi, au kuanza kusikika zaidi kama hivyo, au kuanza sijui kufanyeje, si unanielewa? Kwa hiyo si kitu kizuri kumnafikia mtu mwingine. Hivyo vitu sivipendi sana kwa marafiki zangu, na kama najua wataona hii na yani waache. Naona sana message zao nyingi, naona simu zao nyingi. Wasijiulize hivyo, kitu kikubwa wao wapushi tu mziki mzuri basi yani.
Ni kitu gani mpenzi wako akikifanya unaweza ukachana naye?
Akinichiti, yani akinichiti au akinidanganya. Yani unajua akifanya tofauti, yani mimi nikigundua mpenzi wangu kafanya tendo la ngono na mtu mwingine, siwezi kumrudia kwenye maisha yangu. Yani niko hivyo. Yani sina kingine.
Kwenye nyimbo ya Bora ulisema hata akimchiti nini anarudi tunakuwa bora.
Ile nimewaimbia watu, sijajiimbia mimi mwenyewe yani. Ile nimewaimbia watu, lakini mimi mwenyewe kiukweli yani ukinichiti, na kuacha muda huo huo yani. Ukinichiti hata uniombe msamaha kiasi gani yani. Yani siwezi kukurudia yani, na nishafanya hivyo. Mimi nimeachana na mpenzi wangu fulani hivi alinicheat. Kila siku anaombaga turudiane, lakini hawezi tena kupata nafasi, anajisumbua kwa sababu mimi yani kile kitendo upo na mimi afu naenda kutembea na mtu mwingine, afu tena nikusamee, hiyo kitu haiwezekani kabisa kwenye maisha yangu.
Kuna wasanii wangapi ambao unawakubali sana, awe underground awe mtu mkubwa, yani ambao unawakubali unatazama kwa jicho la pili?
Sasa mimi niko hivi, mimi na mkubali kila msanii ambaye hata akiwa na ngoma moja, lakini tu kama ngoma yake ni kali, mimi nakuwa shabiki yake. Sijawahi kuwa permanent kwamba nampenda mtu fulani, haijawahi kutokea, lakini tu kuna watu waga na wakubali tu, lakini watu ambao nawatazama kwa jicho jingine kwa sasa hivi, kuna Wise, yule msanii wa Ben Pol, mwanangu Ibra Nation, wale kina Zaidi, mwanangu P Mawenge. Yani hao ni watu ambao unahisi kabisa generation ya ambayo itakuja ku take over. Yani Tanzania ikija kuwaelewa watu hao ambao mimi nimewataja, itakuja kuwa balaa. Alafu kuna mtu mwingine Sheb Medicine pia umeona, alafu kuna dada moja anaitwa Rin Marie, umeona. Yani ni wasanii ambao yani watakuja ku take over kama Watanzania wakiwapa zaidi masikio yani.
E bana, kwa sababu Fobby katajia wasanii anaowakubali na sisi tunachokusii kupitia Sultan Mitimingi TV tutawatafuta na zini tuweze kufanya nao interview, kwa sababu ni wasanii ambao Fobby anatazama kwa jicho la pili. Sasa Fobby, kitu kimoja cha kushare na Watanzania wote ambao sasa hivi wanakutazama kupitia Sultan Mitimingi TV.
Okay, watazamaji wote wa Sultan TV, mi naweza kusema nawapenda sana, napenda wanavyonisupport. Yaani kiukweli mi sijawahi kuona kama wameacha, hawajawahi kuacha kunisupport. So watu waendelee kusupport. Nimeachia ngoma mpya yenye content inaitwa Bwana Mkubwa. Watu waingie YouTube, subscribe kwenye hiyo channel ya Sultan TV, bonyeza kikengele pale ili uwe mtu wa kwanza wakipandisha tu kitu, uwe mtu wa kwanza kupata notification ya kitu walichopandisha. So follow Instagram, natumia Foby Official, FOBYOFFICIL. Lakini Twitter pia natumia Foby Official, Facebook kuna fan page inaitwa Foby Official, au sio? Watu wa follow hivyo hapo vitu waweze kupata updates mbalimbali. Yo, mi sina mengi yani, so thanks a lot.
Eh bana, naitwa Geoffrey Gamba na chokusini kitu kimoja tu, hakikisha unagusa button hiyo kuhakikisha na kupata update zote. Unaweza kunifollow Instagram natumia Geoffrey Gamba. Asante.